Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Janet Elias Mahawanga, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatambua umuhimu wa kufunga mtandao wa WiFi maeneo yote ya umma nchini kufuatia jamii kuhamasika na matumizi ya teknolojia katika shughuli mbalimbali za kijamii na kiuchumi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi sasa utekelezaji wa kufunga mtandao wa WiFi umefanyika katika vituo 6 ambavyo vinatoa huduma ya intaneti za wazi, yani internet hotspot, katika maeneo mbalimbali. Maeneo hayo ni stendi ya Nane Nane Dodoma, Buhongwa Mwanza, Kiembe Samaki Unguja, Chuo Kikuu cha Dodoma Ndaki ya Sayansi za Kompyuta na Elimu Angavu SAIV, na soko la Tabora na Chuo cha Ustawi wa Jamii Rungemba. Mheshimiwa Mwenyekiti, utekelezaji huo utaendelea kufanyika katika maeneo mbalimbali nchini kwa kutegemeana na upatikanaji wa fedha. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Janet Elias Mahawanga, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya serikali nina maswali madogo mawili ya nyongeza. Kufuatia hamasa kubwa iliyofanywa na serikali kuhusu matumizi ya teknolojia iliyopelekea wananchi wengi kutumia mtandao wa internet, je, serikali haoni haja sasa ya kuwa na bando maalum kwa ajili ya wajasiriamali wadogo itakaowasaidia kutafuta masoko kwa njia ya mtandao? Lakini swali la pili, ni lini sasa serikali itahakikisha taasisi zote za elimu zinakuwa na huduma ya WiFi itakayosaidia walimu na wanafunzi kuongeza maarifa, lakini vile vile kutoa mchango wao katika ulimwengu wa elimu duniani?
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Janet Elias Mahawanga, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kabisa Mheshimiwa mbunge alishaleta maombi yake kuhusu vikundi na vikoba kwa ajili ya kupata bando maalum. Ni kweli kabisa kwamba huwa tuna utaratibu kama maeneo ya vyuoni, maeneo mbalimbali ambayo huwa anapata special offer. Hilo tumeshalipokea na serikali bado inalifanyia kazi, na pale ambapo tutakuwa tumekamilisha basi tutamjulisha Mheshimiwa mbunge kwa ajili ya hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kipengele cha pili, ni wazi kabisa kwamba huu ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 61H inayotutaka kuanzisha huduma ya mawasiliano ya internet ya kasi katika maeneo yote ya umma, yani public place, ikiwemo maeneo ya hospitali, taasisi za elimu na vituo vya usafiri hadi kufikia asilimia 40 mwaka 2025. Mheshimiwa Mwenyekiti, tayari serikali imeshaanza. Kama ambavyo nimejibu katika swali la msingi, tumeshajenga vituo 6 na mwaka huu tayari kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote tumejipanga kwa ajili ya kwenda kufikisha huduma ya internet ya WiFi katika maeneo 20, na tutaendelea kufanya hivyo mpaka tutakapofikia katika lengo la serikali ambalo ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kufikia asilimia 40. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Nakushukuru.